Wachezaji wenzangu kwa sababu huwezi kufanya vizuri wala huwezi kufanya mazoezi peke yako, inahitaji company. Kwa wameendelea kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mwenzetu yoyote anapokuwa na mashindano mbele ya safari huwa wana support. Kwa hata ushindi huu nimepata company kubwa sana kutoka kwa wachezaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wachezaji wa Arusha, wachezaji wa polisi, wachezaji wa kiraia. Yaani sisi tunafanya mazoezi kwa umoja. Kwa kweli kwa umoja huo ndio hatimaye sasa tumeweza kuweka historia mpya kama Tanzania kupata medali ya dhahabu. Ni safari ndefu sana medali hii. Mimi niseme nimeitafuta kwa miaka 10 kwa sababu mara ya kwanza kushiriki mashindano kama haya ilikuwa 2015 mjini Beijing, China.
Ni mwanariadha wa Tanzania AlphonceSimbu amepokelewa kwa heshima kubwa katika uwanja wa ndege wa JK Nyerere baada ya kutwaa medali ya dhahabu kwenye mashindano ya dunia ya mbio za marathon huko Tokyo, Japan. Hii ni medali ya kwanza ya dhahabu katika historia ya riadha Tanzania. Katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Bi Neema Msitha pamoja na viongozi wa JWTZ na Shirikisho la Riadha Tanzania waliongoza mapokezi hayo ya kihistoria kwa shujaa huyo wa taifa. Mapokezi hayo yatapambwa na shamra shamra zitakazoanza leo majira ya saa 4 asubuhi katika hoteli ya huko Posta ambayo amefikia kupitia Tazara, Buguruni, Karume, Kariakoo, Mnazi Mmoja na kuhitimishwa Posta.
Ni leo eh?
Leo leo asubuhi.
Kwa hiyo tumeombwa pia kama Watanzania tuweze kumshangilia barabarani kwa sababu ameshatoa hiyo route.
Yes. Ila mawakili umwambia mawakili msije kwanza.
Ai we nawe.